Na bila kukiuka haki za kibinadamu.
Tukiachana na hayo, kwingineko, madaktari kutoka hospitali ya rufaa ya Moi waliandamana hadi kituo cha polisi cha Eldoret kudai haki kwa mwenzao aliyeuawa. Richard Rotich aliuawa na watu wasiojulikana katika kaunti ya Uasin Gishu. Walitaka kuonana na kamanda wa polisi Benjamin Mwanthi ili kueleza wasiwasi wao na kudai hatua za haraka dhidi ya wahalifu hao. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Licha ya polisi kuwakamata watuhumiwa watatu wanaohusishwa na mauaji hayo na hata kufikishwa mbele ya mahakama mapema leo, madaktari hao wameonyesha wasiwasi wao kuhusu usalama katika eneo hilo. Viongozi wao wamedai hatua madhubuti za kuwalinda, na familia ya Rotich bado inaomboleza msiba huo, huku jumuiya ya madaktari ikijikusanya pamoja na kudai haki ya mwenzao.
He was killed in cold blood. And one thing that is disappointing is that that life could have been saved because he engaged police officers on his way home, seeking help. I know that has been addressed, but we want these things to be addressed.
Wacha niulize, hii gun muko nayo ni ya kuchunga mbuzi? Ni ya nini hii kitu muko nayo?
Ni ya kuchunga watu.
Sisi tuko na shindano, tunatibu naye watu. Hii yenu mnawacha criminals watange tange hapa kwetu kufanya nini?
And I think my members and my colleagues agree with me that enough is enough. So thank you so much. We will hand over this memoranda.
Kwa mujibu wa Benjamin Mwanthi, polisi wamerejesha bunduki aina ya AK-47 iliyokuwa na risasi 10 ambayo inadaiwa ilitumika kwenye mauaji hayo.
Kashika wenye walihusika. Nafikiri hata mnajua bwana ya Recho as we speak ako kotini, ako korokoroni na kesi inaendelea na inaendelea, ina progress mzuri. Officers wetu wametayarisha na wanaendelea kufuatilia.
Kifo cha Rotich kimeibua maswali kuhusu usalama wa wafanyikazi wa afya nchini Kenya, huku chama cha madaktari kikidai ulinzi bora wa wahudumu wa afya.
While the seriousness of the charge alone is not a reason to deny bail, it increases the flight risk. Number two, safety of the witnesses and the public. The affidavit of the investigating officer states that crucial witnesses are yet to record statements and other accomplices are at large. This court is of the view that the potential for interference with witnesses constitutes a compelling reason for detention.
Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Elvis Kosgei.